Wakazi wa eneo la Simba Chai, kaunti ndogo ya Teso Kusini, kaunti ya Busia, wakadiria hasara kubwa baada ya mvua kubwa iliyoandamana na upepo na mawe kuharibu mimea yao shambani.
Sasa saa hii hakuna kitu kwa mashamba. Sasa tujui tutaanza kupanda mpya na mmea tutapata wapi? Mahindi ndio hii vile mnavyoona hivi. Sijui tutakatia ng'ombe ama itakuwa tena vizuri.
Wakiongozwa na Roslyn Akoch, wakazi hao wakadiria hasara ya mahindi, mihogo, maharagwe na miwa ambayo iliharibiwa vibaya na mawe ya mvua.
Mwaka hii kweli tumeathirika sana kwa mimea, tulikuwa tumetegemea mimea hii, lakini mvua kweli imetupea changamoto. Mvua ilinyesha zaidi mle mkubwa sana wa mawe, mpaka hadi saizi kuna mawe mawe, hati maharibu miwa, maharibu kasava nyingi sana, imetuathiri sana sisi wakaaji wa huko.
Wanasema walitumia fedha nyingi kupanda vyakula hivyo wakiwa na matumaini kuwa vingewaokoa hapo baadaye, hasa kulipia wanao karo ya shule.
Sisi tumerudi kushangaa, haswa mimi nategemea haya mahindi, ndio nilikuwa najua vile corona COVID-19 imeharibu juzi mambo na masomo. Wanafunzi wakirudi January, at least ingekuwa tegemeo kwangu, sababu mimi ni mkulima tu. Hakuna tena lenye naweza sema, ishatendeka, but ni uchungu kwangu, tena ni huzuni, nimekosa chakula, pia nimekosa mapato yenye angalau ningeuza nipate school fees ya wanafunzi. Maragwe ningepeleka hata kwa shule inisaidie karo.
Wanahofia kutokea kwa baa la njaa kutokana na uharibifu huo, huku wakitoa wito kwa serikali kuingilia kati na kuwapa msaada wa kifedha.
Sasa tunaomba tu kama serikali inaweza kuja kukagua, kuangalia vile inaweza saidia sisi hapa kwa village. Hapo tu ndio mimi naweza sema.
Wito wangu kwa serikali ni kwamba ikuje haswa kwa community, ikuje down, iangalie vyenye watu wameathirika, tuone itatusaidia vipi, itatuletea mbegu ingine, itaona vile itatusaidia kwa chakula ama itatuacha tu hivi.
Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Bilha Wafula.